Ukiendelea kusoma pale, anasema kwa hawa wadogo, kwa hawa watoto. Mwambie jirani yako, wewe ni mtoto na ubaki kuwa mtoto. Na kwa hawa watoto, mtu yote akiwakwaza ni heri afanye nini? Afungiwe jiwe. Wewe usiogope mtu anakukwaza, mwache, mbariki, kwa sababu haelewi, haelewi, haelewi. Alafu anaendelea pale, anasema kwa sababu gani? Kuna malaika kutoka mbinguni wanawatetea kila dakika, kila saa, kila wakati. Kuna malaika ambaye Mungu ametoa ili kumlinda huyu mtoto ambaye anakwazikwa. Oh, haleluya, haleluya. Wengi hawajakwenda popote kwenye hatima yao kwa sababu ya vikwazo, na wamefanya malaika wabaki hivi hivi bila kufanya kazi. Hey, haya vikwazo bado lazima zije na usitoroke. Bishop, bado vikwazo vitakuja, lazima vije na hakuna kutoroka. Oh, haleluya. Umesikia mama Bishop leo amesema kwamba alisema kwamba alikuwa amevaa nini? POP, na hakuna mtu alijua kwamba alikuwa na POP. Alijua kwamba mtu ana POP, lakini nataka nikwambie alisimama katika hiyo POP. Na wewe unapopita matatizo na mzee, hakuna kutoroka, baki pale pale. Oh, haleluya. Hakuna kukimbia, hakuna kutoroka. Oh, haleluya. Hakuna, baki pale. Oh, sijui hawanielewi, wacha hakuelewi, lakini yule jamaa wa mbinguni anakuelewa, anakujua, ametuma malaika yake ili akutetee na hatakuacha. Yesu wakati alikuwa duniani bado aliitwa mwana wa Mungu. Wewe ni mwana, upende usipende, mwana, wewe ni mwana. Na akasema kama nahitaji msaada, malaika yangu watanipigania. Jamani, kuna malaika watakupigania. Oh, haleluya. Shida yangu, watu wengi wanazungumza kuhusu mapepo, mapepo, si majini, sijui nini, lakini nataka kukuambia malaika wapo, wapo na wako tayari kukupigania. Tena wana nguvu kuliko mapepo, wana nguvu kuliko majini, wana nguvu kuliko kila roho. Umesikia Biblia yangu inasema kwamba malaika moja atamshika shetani, malaika haka kadogo katoto atamshika shetani na atampeleka kuzimu na atamfungia kuzimu, kama malaika katoto. Sasa wewe, oh, majini yako wengi, oh, mapepo yako mengi, nataka niambie ni kwa sababu umekwazikwa. Hello, niendelee, niendelee. Akasema hapa, kama kuna mtu atakaye kufanyia vibaya umsamehe mara ngapi? Ngoja. Wanafunzi wakajibu mara 7. Hebu muulize jirani yako, kuna watu wangapi wamekukwaza leo? Mara ngapi wamekukwaza?
Maki kama hawajakukwaza, kama hawajakukwaza, huna kitu ndani yako. Lazima ukwazikwe, lazima ukwazikwe, lazima ukwazikwe, lazima ukwazikwe. Niseme ukweli, mimi mwenyewe nilikwazikwa, nimekaa pale nikasema sasa sijui kama nitahubiri sasa, sijui kama Mungu akasema tulia. Oh, haleluya! Kukwazikwa ni muhimu sana. Kukwazikwa ni muhimu. Linaweka zile kemikali za mbinguni ziingie ndani yako, zifanye kazi ndani yako. Wengine wanafikiri mchicha ni hovyo hovyo. Oh, matembele haina thamani, lakini ndani ya matembele kuna vitu ambavyo ukila unakuwa una afya kuliko yule ambaye anakula nyama. Inarutubisha kubwa, lakini mpaka wakukwazwe, mpaka ukwazikwe. Mwambie jirani yako, heri ukwazikwe. Yesu akajibu akasema, sio saba mara mara saba, bali 7 mara 70. Hey. Unapoamka mama hajachemsha maji, we kwa nini huja? Mama nyamaza, baba nyamaza, vitu haviendi nyumbani, nyamaza, msamehe, msamehe. Haleluya. Mnataka kubadilishwa kutoka kochi uwe kitanda. Hey. Haleluya. Kuna kitu lazima Mungu afanye. Sasa Yesu akasema sasa pale, ukimaliza pale Yesu anasema mkipatana watu wawili juu ya jambo lolote. Watu wangapi? Sema wawili. Mwambie jirani yako, saa nyingine wawili hawapo. Ndugu zangu, siku moja nilienda mkutano wa Crusade Diamond Jubilee 84. Nimeandaa hiyo mkutano wa Crusade kule Diamond Jubilee. Wakati walikuja sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nasimamia mambo ya Serulo, wote walijua kwamba Serulo anatoa hela. Sasa tulikaa na maaskofu wakasema sasa hii ni budget ya mkutano. Siku ya mwisho wanaambia kuna deni ya nini? Ya ukumbi, lazima tulipe milioni 60,000, 60,000. Wakati ule ni hela nyingi, 60,000. Wakaniambia wewe kesho utailipa. Wakaondoka, wakaniacha. Sikuwa na mtu. Mama jirani yako, saa nyingine kama huna mtu usiogope. Unajua mama nilifanya nini? Nikaenda kwenye kiti, nikachukua kiti. Nipe kiti, hakuna kiti hapa. Nitafute kiti. Nikachukua kiti, nikaambia kiti, usikiliza. Unanisikiliza, una sauti. Hasa wewe na mimi tunapatana. Tunapatana na wewe kiti. Wawili. Biblia inasema haikusema na mwanadamu. Akasema wawili wenu, wawili wenu mkipatana, wawili wenu mkipatana, wawili wenu mkipatana, wawili wenu mkipatana. Enzi zile sikuwa na kanisa, sikuwa na kitu chochote, nilikuwa na huduma ya uinjilisti. Na wale watu hawaendi kwangu, wanakwenda kwa hayo maaskofu. Alafu hao maaskofu wanasema kwamba shauri yako utalipa wewe. Sikukwazikwa. Lete kiti. Ndugu yangu, rafiki yangu yuko wapi? Mandoza. Nikaenda masana manani? No, midnight. Msiku wa manane, kuanzia saa 6 mpaka saa 9 sikutoka kwenye magoti. Naambia Mungu, nataka ulete 60,000. Tunapata kama na sasa wewe kiti Utakuwa shahidi. Na Mungu wewe ni shahidi, na mapepo nyinyi mashahidi, na njoo wewe pepo, wewe njoo shetani, njoo hapa, kaa hapa na uwe shahidi kwamba huyu Kiti amenisikia na nimepatana mbele ya Baba yangu wa mbinguni kwamba 60,000 litapatikana. Tukaenda kwenye mkutano. Nilipokwenda kwenye mkutano siku ya Jumapili, wachungaji wote wamekaa pale, akasema Mtume, wale Wahindi wako pale wanasubiri 60,000. Akasema subiri tu, hakuna shida, subiri tu. Wakasema haya, tunakwenda kuchukua sadaka. Kuna mama mmoja kutoka Russia akaingia kwenye mkutano. Alipoingia kwenye mkutano wakati ya sadaka, akaja akaweka bahasha kwenye hiyo sadaka, alafu katoweka. Hiyo bahasha ilikuwa 60,000 kamili. 60,000 kamili. Nikamwita shetani, nikamwambia shetani, msikia? Umeiona? Hatugombani juu ya mwili na damu. Hatugombani na mwanadamu. Tukielewa hiyo siri utaomba. Amen.